Hii ni baada ya watu wengi kuwa na mashaka na kiwango cha Yanga kwa siku za hivi karibuni. Walianza kuweka mashaka katika mbinu za mwalimu Miguel Gamondi. Mchambuzi wa michezo kutoka Wasafi FM Edo Kumwembe amesema kwamba kuna jambo la kujifunza kuhusu ubora wa kocha aliyepita, yani Nabi, na kocha wa sasa Miguel Gamondi. Ngumu kujua tofauti yao kwa namna Yanga inavyocheza. Kuna wakati wamekuwa na wasiwasi na Gamondi baada ya hivi karibuni Yanga kusuasua katika ufungaji. Hata hivyo, ukifuatilia namba unaweza kuona kuwa Gamondi anaweza kuwa bora kuliko Nabi mpaka sasa. Tunapaswa kusubiri na kuona mpaka mwishoni nani ataibuka kuwa mbabe. Kocha Miguel Gamondi alitua nchini mwanzoni mwa msimu huu, ambapo moja ya matukio ya kukumbukwa akiwa na timu yake ni kuifunga Simba iliyotimia jumla ya magoli 5-1. Hata hivyo, Miguel Gamondi ambaye pia si mgeni na soka la Afrika anasifiwa kwa kuibadilisha Yanga na kuifanya icheze soka la kasi zaidi na la kuvutia kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake Nabi. Yanga kesho kutwa watakuwa na kibarua kigumu mbele yao kwa kutafuta ushindi mbele ya Waarabu, mchezo utakaochezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Yanga ikifanikiwa kupata ushindi katika mchezo huo itakuwa imejiwekea nafasi kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya 16 bora ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita Yanga walifika fainali ya michuano ya kombe la shirikisho chini ya Nabi, rekodi ambayo ni mpya kwa miaka ya hivi karibuni kufikiwa na klabu za hapa Tanzania.